Ndugu yangu mpendwa, karibu katika programu hizi maalum kabisa za siku 10 za maombi ya kufunga na kumtafuta Bwana kwa bidii kabisa. Leo ni siku ya pili, na katika siku hii ya leo ya pili kuna tafakari ambayo inasema utufundishe kuomba. Utufundishe kuomba. Hii ni tafakari ya pekee sana kwamba utufundishe kuomba. Kitabu kile cha Luka sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Tunapotafakari neno hili, tufundishe tukaelewe namna ya kuomba. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amina. Utufundishe kuomba. Hii ni mada ya pekee sana. Unajua, katika maisha yetu tunapaswa kuona umuhimu wa maombi katika maisha yetu. Hii ni mada ya pekee sana. Hakuna Mkristo mwenye nguvu, mwenye uweza asiyekuwa na maombi. Maombi ni ya muhimu sana. Wanafunzi wa Yesu wakamuona Yesu namna alivyokuwa naomba, jinsi alivyokuwa na bidii kubwa, wakasema, Bwana, utufundishe kuomba. Yesu Kristo katika maisha yake alitumia muda mwingi sana katika maombi. Kila asubuhi, muda ulipokuwa unapambazuka, alitumia muda kwa ajili ya maombi. Alitafakari namna gani anaweza kuomba na kuanza siku pamoja na Bwana. Ndugu yangu mpendwa, ni vizuri tukawa watu wa maombi. Panga ratiba yako vizuri, uwe na muda wa kuomba, uwe na muda wa kutafakari. Asubuhi anza na Bwana, amka mapema, omba, tumia muda katika maombi. Kwa nini? Kwa sababu unapoomba inakusaidia kuunganisha na kupata nguvu kutoka juu. Kwa hiyo uwe na desturi ya kuomba. Asubuhi anza na Bwana, omba. Mara nyingi wanafunzi wa Yesu walimshuhudia Yesu akiomba. Mara kwa mara alionekana anajitenga, anaenda kuomba. Na walipoona maombi yake ya mguso, jinsi alivyotumia bidii katika kuomba, kwa kweli walikiri wazi ya kwamba hawajui kuomba. Sio kwamba walikuwa hawajui kuomba, walikuwa wanaomba kama kawaida, lakini wakaona maisha ya Yesu jinsi yalivyo, wakaona kabisa kwamba la, hatujajua namna ya kuomba. Kwa hivyo wakaomba, Bwana, tunaomba utufundishe namna ya kuomba, tufundishe kusali. Maana waliona nguvu isiyokuwa ya kawaida ilikuwa pamoja na Yesu. Ndugu zangu wapendwa, wote ambao wana maombi ya dhati, wanamtafuta Bwana kwa bidii, wanatafakari neno la Bwana, wanakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida katika maisha yao. Omba, tafakari. Hii ni ujumbe wa pekee na hii ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Tunaweza tukadhani kwamba tunajua kuomba, lakini bado hatujajua namna bora ya kuomba. Tunapaswa kuomba sawasawa na mapenzi ya Bwana. Utufundishe kuomba. Hili lingekuwa ni ombi la kila mmoja katika maisha yake. Aombe kwamba Mungu amfundishe namna bora ya kuomba, namna bora ya kuomba. Kwa hivyo tunapaswa kuona ni kwa namna gani tunaweza kufunga na kuomba kwa bidii katika maisha yetu ili Bwana aweze kugusa na aweze kubadilisha maisha yetu. Lakini ndugu zangu wapendwa, maombi ni pumzi ya nafsi, ni siri ya nguvu za kiroho. Puuza kufanya maombi. Hapo ukipuuza kufanya maombi, nguvu ya kiroho inakuwa hamna na hatimaye inaweza ikapotea kabisa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu, usije ukafikiri kwamba kuomba unapoteza muda. La, unaokoa muda na unajenga umilele katika maisha yako. Kwa hiyo pata wasaa mzuri wa maombi, omba, jifunze kutafakari, jifunze kufikiri na jifunze kunena na kuomba sawasawa na mapenzi ya Bwana. Yesu aliomba.
Yesu aliomba kila wakati, aliomba. Katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35, Marko 1:35 anasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya Yesu. Ikiwa Yesu ambaye alikuwa na nguvu ya Mungu, ikiwa Yesu ambaye alikuwa na uwezo wa pekee aliomba kwa bidii, ni kwa namna gani sisi ambao ni wadhambi hatuwezi kupata nguvu tusipokuwa katika maombi ya bidii, maombi ya dhati, maombi ya ndani zaidi ya kumtafuta Mungu katika maisha yetu. Tunapaswa kuomba. Omba Mungu atufundishe namna ya kuomba. Lakini pia waliposema tufundishe kuomba, Yesu akasema kwamba ombeni kwa kusema hivi. Usirudie rudie maneno katika maombi, usirudie rudie maneno. Omba kwa dhati, lakini zaidi sana muombe Bwana akupatie Roho Mtakatifu ili akuongoze kuomba sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Tufundishe kuomba. Maombi wakati fulani yanahitaji bidii. Ufunge, umtafute Bwana kwa bidii, uombe, umlilie Bwana ili aweze kutenda, na atatenda ikiwa utamtumainia yeye, ikiwa utamtegemea yeye. Wanafunzi walisema, Bwana tufundishe kuomba, na liwe ni ombi la kila mmoja wetu ya kwamba Bwana tufundishe kuomba. Lakini maombi yanaambatana na usomaji wa neno la Mungu. Usiombe tu, soma neno la Mungu, soma ahadi za Mungu na omba kulingana na neno la Mungu linavyosema. Maombi ya kweli yanaambatana na neno la Mungu. Hayo ndiyo maombi ambayo Bwana anahitaji tuweze kuyatenda katika maisha yetu. Saa heri ya maombi tutazidi kuingia. Omba, omba ni wasaa mzuri wa kuomba. Tafakari neno hili. Bwana tufundishe namna ya kuomba. Omba kwa bidii nawe utabarikiwa. Mungu akubariki sana kwa tafakari hii ya siku ya leo. Tuombe. Baba, asante kwa neno hili. Tusaidie tukalifanyie kazi. Tufundishe namna ya kuomba ili tuombe sawa na mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina.